Kisiwa hiki kina wakazi 220, wakazi wa asili. Ukichanganya na wafanyakazi wa nje, jumla wanafika 228. Wana shule, hospitali ndogo, duka, posta, baa moja ambayo inaitwa Albatross Bar. Hapa ni mahali ambapo kijiji kizima hukusanyika. Uchumi wao unategemea Tristan Lobster, Tristan Rock Lobster inayouzwa ulimwenguni kote. Kila familia ina shamba lake la viazi, inafuga ng'ombe na kondoo, na kila mtu ni fundi wa kazi nyingine. Hakuna uhalifu, hawafungi milango, watoto wanacheza kwa uhuru. Waliyaona na kuexperience maisha ya London, lakini walichagua kurudi. Kwa nini? Kwa sababu hapa wana usalama kamili, umoja wa kweli na amani ambayo dunia yetu ya mitandao imepoteza kabisa. Tristan da Cunha inatufundisha somo moja kubwa sana. Wakati mwingine mbali zaidi na dunia ndipo unapopata amani ya roho, lakini siri yake inabaki imefungwa, hatuwezi kuhamia huko. Haki ya kuishi inatolewa kwa wale tu waliozaliwa huko au wafanyakazi maalum wenye mikataba. Hii si kiburi, ni njia ya kulinda maisha yao dhaifu. Je, wewe ungeweza kuishi mahali penye watu 220 tu, bila ndege, bila meli, bila gari, na meli yenyewe inakuja mara chache sana kwa mwaka? Hii ndiyo Tristan da Cunha, kisiwa kilichokataa kubadilika na kinachotufanya sisi sote tujiulize, je, maisha yetu ya kisasa yanatupa nini? Nini haswa hatuwezi kuishi bila hicho? Mimi naitwa Credo, hii ni KWAUNDANI. Kwa more deep research story, subscribe to my channel.